Mtazamaji bwana, baada ya Harmonize kurudiana na KAJALA rasmi, na hili tukio bwana tumeliona kule Zanzibar, ni tukio ambalo limetuonyesha jinsi gani ambavyo Harmonize Konde Boy bwana break hazikabi kabisa kwa KAJALA, na hawa wawili swala la kuachana forever sio rahisi. Kwa maana ya kwamba bwana Harmonize na KAJALA bwana ujanja hawana. Yani swala la hawa wawili kusema kwamba watengane na kila mtu amove on aendelee na maisha yake ni kitu ambacho kimeonekana dhahiri shahiri kwamba ni jambo ambalo haliwezekani. So wawili hawa bwana wameonekana tena kwa mara nyingine kule Zanzibar usiku wa kuamkia leo, wakati Harmonize ana release kazi zake mpya kabisa, ambapo tumeona Harmonize akiwa na mbusu mdomoni KAJALA wakati anampandisha jukwaani, jambo ambalo limeonyesha dhahiri kwamba hawa wawili bwana wamerudiana. Lakini pia kikubwa zaidi ni kwamba tunafahamu moja kati ya vipingamizi ambavyo huwaga vinazuia mahusiano haya ya Harmonize na KAJALA ni mtoto wa KAJALA ambaye anafahamika kwa jina la PAULA. Bwana PAULA ye mwenyewe amekubali 100% kuingia katika mahusiano hayo KAJALA mama yake, yani kuingia katika mahusiano hayo na Harmonize kwa mara nyingine tena. Na swala hilo bwana limethibitika rasmi baada ya kuonekana PAULA akiwa anamuandaa mama yake kwa ajili ya kwenda kukutana na Harmonize huko Zanzibar katika uzinduzi wa kazi zake hizo mpya, jambo ambalo limeonyesha kwamba kama PAULA ameshiriki katika maandalizi ya mama yake kumremba, kumpodoa kwenda Zanzibar, ni jambo ambalo linaonyesha wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba PAULA ameafiki, amekubaliana na hii issue ya Harmonize kurudiana na KAJALA. Sasa kutokana na hilo jambo bwana, moja kwa moja ni kwamba hapa peji mbalimbali zimeripoti kuhusiana na swala hilo, lakini kikubwa zaidi ni kwamba bwana Harmonize na KAJALA bwana mashabiki wao, yani hususan hawa members wa Konde Gang, mashabiki wa Konde Gang bwana wamefurahi kweli kweli kuhusiana na tukio hilo, na moja kati ya wadau hao bwana si mwingine bali ni Stan Bakora. Bwana huyu amekuwa ni rafiki wa KAJALA wa muda mrefu, lakini pia vile vile at the same time amekuwa ni rafiki wa Harmonize wa muda mrefu mno. Sasa Stan Bakora bwana, kuona wawili hawa wakiwa wamerudiana kwake yeye ni sherehe kubwa, kwake yeye imekuwa ni jambo ambalo limemfurahisha, limemkosha, limemgusa na furaha yake ameshindwa kujizuia. Furaha ya Stan Bakora bwana imeshindikana kabisa kuizuia baada ya Stani mwenyewe ameamua kuposti video akiwa yuko nyumbani pale kwa Harmonize Konde Village Salasala jijini Dar es Salaam, akiwa anasherehekea kwa hali ya juu. Yani amekuwa na furaha kiasi kwamba ameamua kwenda pale Konde Village nyumbani kwa Harmonize Konde Boy kupiga makelele baada ya kuonekana kwamba rasmi Harmonize na KAJALA wameamua watangaze kwamba wamerudiana, yani kwamba wapo tena kwenye mahusiano kwa mara nyingine. So nataka hapo umsikilize Stan Bakora mwenyewe furaha yake jinsi ilivyo baada ya mambo kuwa bayana kwamba hawa wawili wamerudiana kwa mara nyingine.
Amerudi! Amerudi! Baba amerudi. Sasa amerudi. Kuanzia sasa hivi yule bwana atalala kwa wakati. Mlikuwa mnamuona club huko mwisho mwisho, maana kulala sasa hivi ni kwa wakati. Nawaambia mpaka sasa hivi amelala yule baba. Kama mnaona post huko Instagram, anayeposti ni mama, sio yeye. Sasa hivi unene basi. Huko mlikuwa mnamuona sio basi. Mama amerudi. Mama amerudi humo nyumba. Mama amerudi. Soon tutawaonyesha tumepambana mpaka kurudi, msilete masiara. Na DM huko saizi mama anaziona. Simu anao yeye, anaposti kila kitu yeye. Sasa.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave.
Yeah, so hiyo ni posti ya Stan Bakora akiwa yuko pale nyumbani kwa Harmonize, lakini hapa chini akaandika kwamba sasa hivi tunakula kwa wakati. Sasa ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza. Harmonize mwenyewe amekuja hapa amecomment emoji za kucheka. Meja Kunta ameandika kwamba finally kilio cha muda mrefu Mungu amekisikia, watoto wote wanaogelea. Utadeka kweli kweli. Kuna mdau mwingine hapa amekuja ameandika comment yake hapa, anasema kwamba bwana dogo acha shobo. Kwa mwingine anasema bwana ila Stani nyie bwana una vituko sana. Kwa anasema kwamba mtoto wa kwanza wa Konde ndo huyu. Peji mbalimbali pia zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo reaction ya Stan Bakora. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana Stan Bakora anasema kuwa baada ya Kajala Masanja kurudi Konde Gang, sasa hivi Harmonize analala kwa wakati. Lakini pia vile vile comment ni nyingi bwana na page ni nyingi sana zimeripoti kuhusiana na hii issue. Page nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana chezea mapenzi, Kajala yupo kwa Harmonize pale Konde Gang HQ. Stan Bakora bwana amethibitisha. Stan Bakora amethibitisha jambo limeenda sawa. Umeona bwana? Hayo ni maoni ya wadau.
Maybe the thunder won't need to leave no.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hao bwana, mtu mwingine ambaye amekuja kulizungumzia swala hili bwana si mwingine bali ni Mr Pimbi. Huyu naye pia bwana ni shabiki wa Harmonize. Ukiangalia japokuwa sasa hivi amekuwa akimsifia sana Diamond Platnumz, lakini at the end of the day tunafahamu kabisa deep down moyoni mwake bwana mapenzi yapo kwa Konde. Mr Pimbi ameposti video kuhusiana na hiyo, alafu akasema kwamba bwana, haya ndiyo mahusiano yenye nguvu kubwa yanayofuatiliwa sana kuanzia mitandaoni, vyombo vya habari, mashabiki. Kwangu mimi bwana, ukiachana na mahusiano ya Diamond na Wema, yanayofuatia ni ya Kajala na Harmonize. Huyo ni Mr Pimbi amezungumza hivyo akiwa amehusisha mahusiano haya ya Harmonize na Kajala na yale ya Diamond na Wema. Kwa sababu kama unakumbuka vizuri bwana, mahusiano ya Diamond na Wema bwana ni moja kati ya relationship ambazo zilimake headline kuanzia magazetini mpaka ulimwengu wa Instagram ulivyoanza, pia yakawa yana make headline. Sasa this time around bwana, mahusiano mengine ambayo yana make headline kwa sasa katika ulimwengu huu wa kidigitali bwana ni haya ya Harmonize na Kajala. Kwa Mr Pimbi amekuja kuliweka hilo bayana.
Harmonize na Kajala ni one of the best couple. Yani one of the best couple. Hawa jamaa wanaweza wakakaa kimya hata miaka 2, lakini wakiamua kurudi wanarudi kweli kweli. Yani Harmonize na Kajala ni rahisi kuzungumzika na watu wanapenda ile couple yao, na yani sijui hata niseme nini. Hawa jamaa wafunge ndoa tu. Harmonize kama vipi, chukua jiko hilo la Kajala weka ndani mama. Mweke ndani mama huyo. Konde hatari. Konde na Kajala.
Ya, sa hayo ndio maoni ya Mr Pimbi kuhusiana na hii kapo. Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako vile vile katika comment section hapo. Kama kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya